Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi? Mapema sana.
Mapema sana huja kuwahi. Si unajua leo utamu uko Zanzibar bwana.
Wana Simba mnaipenda sana Simba. Mapema kabisa nishaona pilika pilika hapa nje ya uwanja.
Unajua Simba ndio timu ya kupenda katika timu zote unazozijua wewe. Simba ndio timu ya kupenda sasa hivi. Kwa sababu mimi sina kuburuza buruza. Mimi ushindi uhakika. Kwa hiyo Azamu leo anakufa mapema tu.
Na mnakwenda kucheza mchezo huu mkiwa na jumla ya pointi 6. Mmecheza michezo yenu miwili ya ligi, hamjapoteza hata mmoja. Mnaenda kukutana na Azam ambaye ameshacheza mechi 4, ametoa sare 2, ameshinda 2. Pengine ushindani mnautazamaje?
Huo ndio mwongozo wangu mimi kwa sasa hivi. Yaani hakuna hata mmoja kwangu atakaye acha pointi kwangu mimi, lazima pointi nichukue kwake. Lakini kupata pointi kwangu mimi mpaka sasa hivi sijamuona mtu hata mmoja.
Azam anasema atawakomesha kwa sababu ameweza kuwavua nafasi yenu msimu uliopita na amekwenda kimataifa kushiriki klabu bingwa. Leo mnakutana.
Hajawa na jeuri hiyo, mtoto mdogo sana Azamu.
Au aliotea msimu uliopita?
Azamu hana kitu bwana. Azamu mimi nakwambia tena. Azamu nimemkosa kwa kumuonelea huruma na mpa tatu. Bas, kwa kumuonelea huruma. Akitaka kushindana na mimi atachukua 5. Akitaka ile kujinini nampa 3. Azamu mdogo sana.
Na tumetazama mara nyingi katika mechi za Azam na Simba zina ushindani, japo mara nyingi Simba huwa anaibuka mshindi dhidi ya Azam. Pengine hapa New Amaan Complex leo mnaenda kutengeneza historia nyingine.
Unajua historia sisi kwa Azamu kwa sasa hivi sio Azamu tu na wenzake Azamu kwa sasa hivi sisi historia. Wapo waliokuwa wanajiburuza, nadhani mnawajua hao. Wanajiburuza, linaingia goli linakataliwa, shida kiukweli. Lakini kwa Simba hii ya sasa hivi wajipange. Na si hapa tu, mpaka kimataifa. Simba hii sasa hivi iko vizuri sana.
Naambia kina Blanco, lakini pia kule kwenye ulinzi wa kina Yoro Diaby hawaogopi lolote.
Hakuna kitu bwana, yule Muhindi yule hana kitu yule. Wale fanya wanajua bwana ni kuuza madawa, hana chochote wale. Kiukweli mimi nashinda game hii.
Toto ya Pemba muiogopi?
Hamna kitu. Kiukweli Simba hii ya sasa hivi ni tishio hapa Zanzibar.
Na mna Mukwala, mna Mutale, lakini pia mna Ateba. Mna wachezaji wengi na Jean Ahoua, maingizo mapya. Mmeshaona muunganiko katika kikosi chenu?
Unajua ukimtaja Ateba, yani unasisimua. Ateba ni mtu mmoja hatari sana. Na wataongea ni timu gani alikuwa hatoifunga Ateba kwa sasa hivi. Kila timu sasa hivi ataifunga Ateba.
Kuna ile striker refu kuliko goli.
Yule pia anatupia leo. Yule mimi namuomba leo aingie, anatupia mapema yule. Kwa sababu kashajifunza kwa Ateba yule. Ateba ni mtu na nusu. Kwa hiyo kiukweli bwana, sisi hatuna wazee. Sisi tuna vijana wanaojua sasa mpira. Tuna vijana wanaojua magoli, tuna vijana wanaojua soka.
Msimu uliopita Simba mlikuwa mkilia sana na eneo la ulinzi. Kwa msimu huu mmelitazamaje eneo la ulinzi ambalo linaongozwa na Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazak Hamza?
Sasa hivi nakwambia Simba kokote, kuanzia ulinzi, goalkeeper, ulinzi, forward, striker. Yaani kiukweli kila kitu Simba iko vipi.
Kwa hiyo wenzenu waje na panado uwanjani.
Hilo mimi nakwambia kabisa tukijali.